Busia wametakiwa kujiepusha na semi za uchochezi kwenye mitandao ya kijamii ambazo mara nyingi hutumiwa vibaya na baadhi ya wanasiasa kuendesha sera zao. Wakizungumza mjini Busia, viongozi wa vijana akiwemo Monica Watieno na Rash Bashir Were wameonya kuwa uchochezi wa mtandaoni una madhara makubwa ya kisheria na unabaki kuwa tishio kubwa kwa vijana. Mafunzo hayo yanalenga kuwapa vijana mbinu za kutumia mitandao kwenye mitandao ya kijamii.
Tumekuja kuhamasisha wanajamii wa Busia kuhusu digital threats. So huku tumepata the most prevalent ni hate speech na scams. So as we go towards the elections in 2027, we are trying to educate the community to be aware, to avoid engaging in tribal politics, engaging in other digital threats that could put them in harm, such as cyberbullying and other digital scams.
Tunahimiza vijana wa kaunti ya Busia ile kwa the moment na post social media make sure verify kwamba kitu ya ukweli, kwa sababu vitu ya misinformation, fake news na propaganda inafaa tuache, kwa sababu tunaelekea upande wakati wa uchaguzi, na hiyo itakuwa kitu mbaya sana kama tutasambaza ile chuki, hate speech kwa mitandao nini kama hizo, tuachane nazo, tukae kwa amani.
Cyberbullying. So mimi pia ni among wale vijana wa bloggers ambapo tulikuwa tunaongea maneno ya propaganda kwa mitandao, lakini siku ya leo hii mafunzo imenifunza, nitakuwa naongea maneno ya contents na nitakuwa naongea maneno ya facts. Sitakuwa tena ile maneno ya rumors na kupeana wrong information. Nimeshukuru sana hii shirika ya Busia County Accountability kwa kutupea hii fursa ya kukaa na wananchi wote wa Busia County na kuhamasisha na kuambia vijana wote wa Busia County wanatumia mitandao, wakiingia kwa mitandao, wakiingia kwa forums Facebook, Twitter, waongee na wakiwa pale, wakiwa na kitu, wakuwe na genuine agenda ma genuine content ya kuongea pale.